Kwa 0 katika michezo ya hatua ya makundi, alama 9 wakamaliza. Walikuwa ni topa, waliongoza. Nshimiyimana sasa, Nshimiyimana weka cross ndani kule, bro! Kamen Herman Junior anauliza hapa vipi? Walete, walete, walete! Gor Mahia Kogalo amedua. Amahoro ni ya blue sasa, the Blues of Rwanda. Hiyo mbaya, Gor Mahia wanasikia kelele za wananchi wa hapa Rwanda, wanasikia shangwe kubwa la mashabiki, ni full house Amahoro. Tazama namna ambavyo walikwenda. Nshimiyimana Emmanuel akapiga cross kwa mtindo wa V. Kamen Herman ni magical touch, touch ya maajabu, mguso wa maajabu, anawatanguliza Rayon Sports. Gor Mahia Kogalo wanakufa hapa Amahoro. Anasema nawasikia, nawasikia wananchi wa hapa Rwanda. Iradukunda Eli, Iradukunda Eli weka kona nzuri ndani. Wow! Unawezaje kusema hili bao pengine la kawaida, lakini mwamuzi anasema hapana, anakataa mwamuzi. Ni nini kilitokea? Tuone hii. Ilipigwa na Iradukunda, anajaribu kuingia ndani kule, Sirengo kudadadadadek, mwana ukome anaruka somersault. Sharifu Sirengo mrembo anatamani aliye haelewi. Hizo sauti kali ambazo unazisikia ni mashabiki wa Gor Mahia, wengine ni wa Apere ama APR. Muuaji ni Sharifu Sirengo, mpira mrefu ule, ball control, ball technique, ball balance, what a hit! Wow, control imekaa kambani. Dande Junior angefanya nini? Fainali inaanza upya, fainali inaanza upya. Dande Junior amemind kweli kweli, lakini ni Sharifu Sirengo akaambia tulia, somersault. Wow, wow, 1-1. Didi Nshuti cheza mpira mrefu sasa kumtafuta Kamen, nafasi nzuri sasa ile anaichapa! Inawezekanaje? Inawezekanaje? Yani amefanyaje fanyaje? Kivipi yani? Muhoza Daniel. Haya ni maajabu ya Amahoro. Inafungwa bao lenye hadhi ya nyota 5. Lile ni kumbato la mahaba. Mashabiki wanashangilia Muhoza Daniel. Pasi ndefu ile, mpira ukadunda. Wow! Acrobatic kick. What a goal! Amescore kwa viwango vya dunia. Ulimwengu wa soka unashuhudia bao kali, bomba kali ya maajabu kutoka kwa Muhoza Daniel, the Blues of Rwanda. Sio kwamba wanagombana, ni kushangilia kwa furaha.